Maji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia TV47 Habari. Iwapo ndo mwanzo unaungana nasi sasa, tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki au taarifa hizi za TV47 Habari, ambako tunaangazia bajeti ya mwaka 2026 2027 na ambayo kesho itakuwa ikiwasilishwa bungeni, na tutakuwa tukijua ni yepi ambayo yamepewa kipaumbele kwenye bajeti hiyo, vilevile tukiangazia hali ya uchumi ilivyo na hali kadhalika tukipata kusikia kutoka kwa wananchi mbalimbali kuhusiana na matarajio yao. Lakini kabla ya hapo kesho, mtazamaji, tunataka tuangazie mawili matatu kuhusiana na bajeti ya mwaka 2026 2027, na katika kunisaidia kuchanganua masuala mazima ni mwanauchumi Johnson Friday ambaye ameketi karibu na mimi kabisa. Karibu sana Johnson studioni.
Asante.
Karibu na yeye ni Tom Ogada ambaye ni mtaalam wa uchumi kutoka TISA. Karibu sana studioni Ogada.
Asante.
Na labda tuangazie kwanza kabisa hali ya uchumi, the state of economy sasa hivi, kabla hata ya kesho ambapo tunatarajia kwamba bajeti itakuwa ikifikishwa pale bungeni na tukitarajia kuona ni yepi ambayo yamepatiwa kipaumbele kwenye bajeti hiyo na serikali. Hali iko vipi kiuchumi kwa mtazamo wako?
Kiuchumi nikiangalia kulingana na yale ambayo serikali inasema, serikali inasema kwamba kiuchumi tunafanya vizuri.
Ni serikali inasema.
Hiyo ni serikali inasema.
Sasa wewe kama Ogada kutoka TISA unasemaje?
Yes. Alafu tena kuna pande ingine ya serikali inaitwa Kenya National Bureau of Statistics. Walikuwa wametoa ripoti juzi wakisema kwamba National Treasury ilikuwa imesema uchumi yetu itakuwa ina grow na 5%, lakini Kenya National Bureau of Statistics inasema tofauti kidogo. Na tumeona kelele imetoka pale, maana wale wenye wako kwa executive hawataki kukubali kwamba uchumi haifanyi vile ile picture ambayo wanapea raia wa kawaida ama mwananchi wa kawaida sio ndivyo, sivyo. Sasa kwa upande wangu kama raia, vile ninavyoona zile numbers ambazo tunapewa kwamba uchumi yetu inafanya vizuri, sioni. Sababu gani? Mimi nataka kuiona nikiangalia vitu za kawaida. Leo nikienda kazini nipande matatu, juu hiyo ndio wengi wetu tunatumia. Fare imepanda, ama ile nauli ya gari imepanda na asilimia 50. Hiyo inamaanisha kila mtu kwa wakati huu ana feel uchumi, ile effect ambayo tuko nayo kwa uchumi. Apart from hiyo, pia tunaweza angalia maneno ya masomo, tunaweza angalia maneno ya afya, tunaweza angalia mambo ya kilimo, ndio tujue kwamba uchumi iko sawa.
Okay.
Na kubwa zaidi ni chakula.
Ni chakula.
Bei ya vitu vimepanda sana. Sasa hiyo ndio naweza
Kwa mtazamo wako. Labda Johnson, unaweza kutathmini vipi hali ya uchumi sasa hivi nchini?
Asante sana. La kwanza, ili upate kupata taswira kamili kulingana kadri ya uchumi ulivyo, utaangalia kwanza vigezo fulani. Utaangalia kwanza kama familia kama ile iko chini kabisa, je, inaweza kukimu mahitaji yake ya kila siku? Kwa mfano, utasema kwamba uchumi umedorora wakati ambapo familia haiwezi kidhi chakula cha asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha usiku, ile ambayo wanasema 3 score meals. Wakati ambapo inakuwa ni vigumu kuweza kuweka chakula mezani, tunasema kwamba uchumi wa familia ile pengine si mzuri. Na hiyo inaweza inakupatia mtazamo mzima wa nchi nzima kadri ilivyo. Na tunasema ya kwamba asilimia kubwa ya wananchi wa Kenya wakati huu wako na matatizo si haba. Kuna wale ambao kazi zimepotea, kuna wale ambao wanasema kwamba viwanda fulani vimefungwa kwa sababu ya ushuru ama mambo fulani fulani, na unakuona yote inakuja inazunguka jambo moja, na inakuwa kwamba wengi hawawezi kidhi mahitaji yao ya kila siku. Na vile mwenzangu amesema kwamba katika wale ambao wako katika informal sectors na wale ambao wako katika miji, Wanapata kibarua kigumu kuweza pengine kufika katika sehemu zao za vibarua kwa ajili ya kupanda kwa nauli, na hii inakuja kwa sababu ile jinsi mafuta yalivyopanda na vile watu wamechambua wakisema kwamba wakati mafuta inapopanda kila kitu kinapanda, gharama ya maisha inapanda na hata ile inflation pia inapanda. Kwa hivyo tunasema kwamba wakati tuliopo kama taifa tunaweza sema kwamba hatuko katika hali nzuri kiuchumi, na ndio maana pengine tunaenda zaidi kukopa mikopo hapa na pale ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafunga mianya hapa na pale. Ndio.
Kwa hivyo kutokana na